Sasa ulumu sharia ni ulumu gani? Al-Qur'an. Kwanza ni kusoma Qur'an. Hakuna khiari kwa Muislamu kusoma Qur'an. Lazima ujue kusoma Qur'an. Somo la pili, tafsiru al-Qur'an. Kufahamu tafsiri ya Qur'an. Usipofahamu tafsiri ya Qur'an, fahamu tarjama ya Qur'an. Na hii tafsiri ya Qur'an wanawachuoni hawajaweka kiwango maalum. Wanasema kwamba anaweza akasoma tafsiri za ayatul ahkam, akafahamu tarjama ya ayatul ahkam, bas inatosha. Akiwa na uwezo kusoma tafsiri zaidi ya hapo, alhamdulillah. Lakini lazima ujue tafsiri ya Qur'an, kwa sababu ndio kitabu chako ambacho kinakupa mwongozo katika maisha. Usipofahamu tafsiri ya Qur'an, hutofahamu Qur'an. Umeshindwa kufahamu tafsiri ya Qur'an, utakufahamu nini? Tarjama ya Qur'an. Angalau basi ile tafsiri ya neno kwamba ikizungumzwa hivi maana yake ni hivi. Somo la ngapi hilo? La pili. Somo la tatu, al-ahadithu nabiyya, hadithi za Mtume. Somo la tatu ni hadithi. Ahlu sunna wal jamaa lazima uhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlul ilm wanasema ukishindwa kuhifadhi, kariri zile hadithi. Huna uwezo wa kuhifadhi, basi kariri. Kama ni hadithi zako 10, hakikisha wazikariri, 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 wazirejea hizo hizo 10 ulizokuwa nazo. Lakini si wewe Muislamu huna hadithi hata moja. Kuna baadhi ya vijana nakutana nao, unamuuliza wewe salafi? Mimi salafi. Umehifadhi hadithi ngapi za Mtume? Ah, shehe mtihani. Sasa salafi gani wewe uhifadhi hadithi za Mtume? Na ahlul ilm wamefanya wepesi hivi sasa, kuna vijitabu vidogo vidogo kama vile miatu hadithi, ndio hadithi 100 fupi fupi, mistari miwili mitatu, pia hujahifadhi miatu hadithi. Yaani wewe Muislamu hujahifadhi miatu hadithi, afu kijana sio kutanduka bakora, si ndio? Kutanduka hata bakora 10 kwanza hadharani. Kijana una akili kabisa, miaka 20, 25, hata miatu hadithi hujahifadhi, hafu unajiita wewe ni mtu wa sunna. Wewe hii ni aibu kubwa. Haya, Arbaun an-Nawawi ndio kitabu ambacho ahlul ilm wanasema kitabu cha chini ambacho anatakiwa kila mtu akijue, ima akihifadhi au apitie zile hadithi zake mara kwa mara. Arbaun an-Nawawi. Kwa hiyo lazima ujue hadithi za nani? Za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu ndio zinabainisha Qur'an.